Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ili tuweze kupata habari njema, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Na saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, na vile vile kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili familia ya Mungu kwa ujumla iweze kupata habari hii njema na hatimaye kuweza kukomenti na kuibua mjadala utakaoweza kutujengea uelewa zaidi. Na leo ninakuletea habari ya upashanaji habari ulimwenguni. Ni Dominika ya tarehe 12 Mei 2024, ambapo Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni sanjari na siku ya 58 ya upashanaji habari ulimwenguni, Dominika ya Mei 12 mwaka 2024, amesema kwamba maadhimisho haya yananogeshwa na kauli mbiu akili mnemba AI na hekima ya moyo, kuelekea katika mawasiliano imara ya mwanadamu. Ni kwa kupata hekima ya moyo pekee ndipo mwanadamu anaweza kufasiri masuala ya wakati huu na hatimaye kugundua tena njia ya mawasiliano kamili ya mwanadamu. Baba Mtakatifu amewashukuru na kuwapongeza wadau mbalimbali wa sekta ya mawasiliano kwa kazi na utume wao. Kumekuwepo na maboresho makubwa katika maisha ya watu kutokana na kuboreka kwa njia za mawasiliano, huduma kwa umma, elimu pamoja na ongezeko la ulaji. Mwingiliano na mafungamano ya kijamii, mambo yanayojionyesha katika uhalisia wa kila siku ya maisha ya watu. Kuna haja ya kufahamu kwa kina maana ya sayansi na teknolojia pamoja na athari zake kwa binadamu. Kumbe teknolojia ya akili mnemba lazima izingatie mambo yafuatayo: iwe ni shirikishi, inayotekelezeka kwa misingi ya ukweli na uwazi, usalama, usawa pamoja na kulinda siri za watu, na kwamba teknolojia ya akili mnemba iwe inategemewa. Kuwepo na chombo kitakachodhibiti masuala ya maadili, haki msingi za watumiaji na waathirika. Teknolojia ya akili mnemba itumie pia tafiti za kiteknolojia na kisayansi ili kulinda na kudumisha amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, na nikupongeze wewe mfuatiliaji na mtazamaji kwa kuadhimisha siku ya 58 ya upashanaji habari ulimwenguni. Nawe ni mdau unahusika moja kwa moja. Naam, inaelezwa kwamba utu, heshima na haki msingi za binadamu zinapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza ili Haki iweze kuchangia katika mchakato wa kutafuta na kudumisha amani duniani. Teknolojia ya akili mnemba ni teknolojia ya siku zijazo na kwamba itakuwa na athari kubwa katika medani mbalimbali za maisha ya binadamu kwa kuweka msingi wa ufahamu hadi kufikia ukweli, na kamwe teknolojia hii isitumike kwa ajili ya kusambaza habari za kugushi na hivyo kusababisha njia za mawasiliano ya jamii kutoaminika kwa kujikita katika masuala ya ubaguzi, kuingilia katika michakato ya uchaguzi, kwenda kinyume cha utu, heshima, haki msingi za binadamu pamoja na kukomaza ubinafsi, mambo ambayo yanaweza kuwa ni kikwazo kikubwa cha kutafuta na kudumisha amani. Hisia ya kikomo katika dhana ya kiteknolojia, kwani kuna hatari kushindwa kuchakata takwimu nyingi na hivyo kusababisha ukosefu wa haki na maamuzi mbele katika mazingira zilimotoka takwimu hizi. Kumbe binadamu anapaswa kufanya tathmini na hatimaye kutoa uamuzi wa mwisho. Hapa kuna haja ya kufikiria ukomo katika teknolojia. Kamwe teknolojia isitumike kuzalisha utajiri kwa watu wachache ndani ya jamii na hivyo kuhatarisha demokrasia na amani katika ujumla wake. Itakumbukwa kwamba kila mwaka Baba Mtakatifu anatoa ujumbe katika maadhimisho ya siku ya upashanaji habari ulimwenguni. Mwaka huu ikiwa ni maadhimisho ya 58, Baba Mtakatifu anatoa ujumbe unaobeba kauli mbiu akili mnemba, yaani AI na hekima ya moyo, kuelekea katika mawasiliano imara ya mwanadamu. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa ujumbe ambao Baba Mtakatifu aliutoa katika maadhimisho ya siku ya amani ulimwenguni, ambapo alikazia kuhusu maendeleo ya mifumo ya akili mnemba yanavyoathiri ulimwengu wa mawasiliano. Hivyo upelekea katika maswali ya kina kuhusu asili ya mwanadamu, utofauti wetu na hatima ya viumbe Homo sapiens. Katika kipindi hiki cha akili mnemba, Baba Mtakatifu anauliza, je, inawezekana kila mmoja wetu leo kubaki kuwa mtu aliyekamilika pamoja na mabadiliko ya tamaduni na kuishi katika lile lengo jema na zuri? Ni katika muktadha huu ambapo Baba Mtakatifu anaona jinsi ilivyo ngumu kuishi wito wetu kama wanadamu, akielezea kuwa akili mnemba kama changamoto inayokabili ulimwengu wa leo. Kumbe ni muhimu kutambua kuwa akili ya mwanadamu ina hazina kubwa kuliko ile iliyokuwa nayo mashine. Hazina hiyo ni moyo na hisia. Ikumbukwe kuwa hiki ni kipindi ambacho katika historia ya mwanadamu kuna utajiri wa teknolojia, lakini kuna umaskini wa utu. Hivyo Baba Mtakatifu anasema kuwa muhimu zaidi kutafakari kwa pamoja, na katika kutafakari huko lazima kuanze na moyo wa mwanadamu. Anaendelea kwa kusema mashine zina uwezo mkubwa sana ambao unaweza kuwa zaidi ya uwezo wa mwanadamu, hasa katika kutunza na kuunganisha data na nyaraka mbalimbali. Lakini ni vyema kukumbuka kuwa ni mwanadamu pekee ndiyo mwenye uwezo wa kuleta maana ya hizi data. Baba Mtakatifu amezungumzia sio tu kuhusu swala la fursa ya akili mnemba, lakini pia madhara yake. Mifumo ya akili mnemba inaweza kusaidia kushinda ujinga na kukuza katika kubadilishana habari kati ya watu na vizazi vyao. Wakati huo huo, hata hivyo, mifumo hii pia inaweza kuwa chanzo cha uchafuzi wa utambuzi, yaani upotovu wa ukweli kwa maelezo ya uongo na ya uzushi ambayo huchukuliwa kuwa ya kweli na kuenea.
Amesisitiza kuhusu kuchukua hatua za kuzuia, kupendekeza mifano ya usimamizi wa maadili, kuzuia matumizi ya mifumo ya akili mnemba katika kuzalisha madhara mabaya, ubaguzi katika jamii na kupambana na matumizi mabaya ya mifumo hii ili kupunguza utofauti. Kumbe matumizi ya akili mnemba yanaweza kutoa mchango mzuri katika sekta ya mawasiliano ikiwa haiondoi jukumu la uandishi wa habari na kuthamini taaluma ya mawasiliano na kumfanya kila mtu wa mawasiliano atambue zaidi majukumu yake na kuwezesha watu wote kuwa kama wanavyopaswa, washiriki wenye utambuzi katika kazi ya mawasiliano. Hivyo ni wajibu na jukumu la kusikiliza kabla ya kueleza ukweli. Ni kupitia taaluma hii ya uandishi wa habari ndipo kuna kudhibiti changamoto ya akili mnemba kwa kuendelea kusaidia watu kutofautisha kati ya ukweli na habari za uongo. Hakika bado kuna maswali mengi sana ambayo Baba Mtakatifu anatualika kutafakari, hasa katika uenezaji habari na mifumo ya akili mnemba. Maswali haya yanahusisha vitu kama vile taaluma na heshima ya wafanyakazi katika nyanja za habari na mawasiliano, ushirikiano wa majukwaa ya habari, uwazi katika uendeshaji wa algorithm, uwazi wa uenezwaji wa habari, utambuzi wa vyanzo vya habari, usawa wa habari hata katika nchi zinazoendelea. Baba Mtakatifu anasema majibu ya maswali haya yataamua kama akili mnemba itaishia kuunda tabia mpya kulingana na upatikanaji wa habari na hivyo kusababisha aina mpya za unyonyaji na usawa, au itasababisha usawa mkubwa kwa kukuza habari sahihi. Yote haya yatategemea na sisi wenyewe na itabaki kuwa ni jukumu letu kama kuamua ikiwa tutakuwa chakula cha mifumo hii ya utumwa au tutalisha mioyo yetu kwa uhuru ambao bila huo hatuwezi kukua katika hekima. Baba Mtakatifu anamalizia kwa kutoa wito kwa kila mmoja wetu kutafuta hekima iliyopo kabla ya vitu vyote. Hii itapelekea katika kuweka misingi thabiti na kufanya akili mnemba kuwa katika huduma ya mawasiliano ya kibinadamu. Kwa maneno mengine, mwanadamu hapaswi kuwa chakula cha kukimbizwa na habari. Mawasiliano yanabaki daima kuwa ya kibinadamu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kusafiri nami katika ujumbe wa Baba Mtakatifu katika siku ya 58 ya upashanaji habari ulimwenguni ambao ameutoa Dominika ya tarehe 12 Mei mwaka 2024 kuhusiana na akili mnemba AI na wengine tunaita akili bandia, na amesisitiza hekima na moyo vinahitajika sana. Asante na kwaheri.